Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuwa atafanya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin leo saa 4 kamili asubuhi kwa saa za Marekani. Kupitia chapisho rasmi kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump aliandika, "Will be speaking to President Putin of Russia at 10 o'clock. Thank you." Ingawa hakutoa maelezo zaidi kuhusu ajenda mazungumzo hayo, tangazo hilo limezua mijadala mikubwa katika medani za siasa za kimataifa, hasa kutokana na nafasi ya Urusi katika migogoro ya dunia na uhusiano wake na Marekani. Wachambuzi wa siasa za kimataifa wanaamini kuwa mazungumzo haya yanaweza kugusa masuala nyeti kama usalama wa kimataifa, Ukraine, biashara ya gesi na mafuta, pamoja na uhusiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili makubwa. Rais Trump ambaye amerudi tena madarakani kwa mara ya pili ameendelea kuonesha msimamo wake juu ya mtazamo wa kidiplomasia unaolenga mazungumzo ya moja kwa moja na viongozi wa mataifa yenye ushawishi mkubwa. Mtazamaji, endelea kufuatilia Zone Media kwa taarifa zaidi kuhusu matokeo ya mazungumzo haya muhimu kwa dunia nzima, ambapo tutakuletea undani wa taarifa zote ambazo zitakuwa zinajiri kufuatia mazungumzo kati ya rais wa Marekani Donald J. Trump pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin, huku watu wengi wakiamini kwamba kile ambacho kimetokea katika uga wa siasa za kimataifa kwenye upande wa Mashariki ya Kati, hususan vita ya siku 12 kati ya Irani na Israel, inaweza ikawa ni moja ya chachu ya mazungumzo haya. Mimi ni Victor Moshi na hii ni Zone Media.